Kutoka kwa Maalim Rai, Sheikh Rai kutoka Tanga kwa uchache, ili aweze kutufikishia katika msiba huu wa leo. Sheikh Rai, tafadhal mashkuran majuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunyana waddin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni kumshukuru Allah ambaye ametupa taufiki ya kukutana hapa katika kuja kumstiri mzee wetu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, ikramul mayit dafnuhu, kumkirimu maiti ni kumzika. Kuna vile vile pia sisi tumeshiriki katika jambo hili, ni jambo ambalo nasi pia limetugusa katika hali hii au hali nyingineyo. Mwalimu Isa ni mwenzetu sana katika shughuli zote zetu za Nurul Huda ya Tanga, lazima aje na jopo kubwa sana, na kama hakuja pia wale watu uliza, yuwapi Sheikh Isa, mbona leo tumuoni, ana udhuru. Kwa ni jambo ambalo kweli limetugusa na sisi, lakini kwa vile hapana budi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliweka jambo hili litokee, basi lazima litokee. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita sehemu akaona watu wachimba kaburi. Wale watu wachimba kaburi, lakini kama hivi watu wa siku hizi wachimba kaburi kwa piga story huku wacheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, enyi wachimbaji kaburi, mfano kama huu basi na nyinyi mjiandae. Kwa vile vile ambavyo Mwalimu Isa katangulia bila kuumwa muda mrefu wala nini, basi kila mmoja katika sisi ajiandae, kwa sababu kama wanavyosema watu wakubwa kwamba almaut jisrun baina hayatain, baina hayati dunya alfania wa baina hayati alakhirati alkhalida. Mauti ni daraja kati ya maisha mawili, kati ya maisha ya duniani yanayotoweka na kati ya maisha ya akhera yanayodumu. Na kama alivyosema Sheikh Konsele kwamba Mwalimu Isa ni mwanadamu lakini ana mambo ya malaika. Watu kama hawa penginepo, na mimi naongeza, hata malaika nao pia hushiriki katika kuzika. Imepokewa sahaba mtukufu Abdullah bin Abbas wakati alipokuwa amefariki, ameshaoshwa, ameshafanya maandalizi, amewekwa pale kwa ajili ya kuswaliwa. Alikuja ndege mweupe akatua pale kwenye sanda yake. Alikuja ndege mweupe akatua juu pale. Wale watu ikabidi waende kumfukuza yule ndege, akaingia kwenye sanda, kila alivyotafutwa lakini hakuonekana. Watu walipokwenda mazishi kwenye kaburi kuzika, baada ya kaburi kufanya sawa sawa, walisikia sauti yasema, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli. Hii ndio hali na yeye Mwalimu Isa, Mwenyezi Mungu amjalie katika hao. Halafu Mwalimu Isa alikuwa ni mtoaji, Mwalimu Isa ni mwangaikiaji wa watu. Basi walioachwa wafuate utaratibu ili wapate kumfariji kwa lile ambalo yeye alikuwa analo. Kuna maneno yasema kwamba kuna mwanazuoni mmoja aliota usingizini. Aliota, aliona kikundi cha maiti wana furaha, alafu kuna mtu mmoja makamo ana huzuni. Yule mwanazuoni akamuuliza huyu mwenye huzuni, mbona una huzuni mzee, vipi? Yule mzee akasema, mimi wale wenzangu, watoto wao, jamaa zao, watu ambao wameacha huko nyuma, Wanawatolea sadaka, wanawaombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu, lakini mimi sina nafasi hiyo, sinayo nafasi hiyo. Yule mwanazuoni akamuuliza yule mzee, huna mtoto wewe? Akasema mimi ninaye mtoto, lakini mtoto huyo hana kazi, anachopata hakimtoshelezi. Yule mwanazuoni akazinduka asubuhi. Katika mazungumzo aliyozungumza yule bwana alimwambia kwamba mtoto wangu afanya kazi ya kufua mtoni. Asubuhi yule mwanazuoni akaenda mtoni. Kufika kweli akamkuta yule kijana. Yule kijana na wimbo wake asema dhiki, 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 dhiki. Yule mwanazuoni akamuuliza, mbona unasema maneno haya, maneno mazito sana? Akasema yeye, mimi hali yangu ni ngumu, hata mahitaji ya asubuhi pia siyapati. Si una kazi? Asema sina. Mwanazuoni amwambia yule kijana, mtolee sadaka mzazi wako ili ubarikiwe na wewe. Yule kijana akasema kama ilivyo kawaida ya waumini, wakiambiwa mchango wakasirika. Sema sasa nitoe nini? Mimi nakwambia mimi sina chochote, alafu nibaki nitoe nini sasa? Mimi sina cha kutoa. Yule bwana akambembeleza, akambembeleza, mwisho wote yule kijana alichukua fumba la maji akalitupa kwenye ukingo wa mto. Yule bwana akaachana na yule, akalala. Kwa kumalizia kwa ufupi, akalala. Alivyolala akamwona yule mzee naye ana furaha pamoja na wenzake. Yule mzee naye ana furaha pamoja na wenzake. Mwanazuoni akamuuliza, mbona wewe jana ulikuwa na huzuni, leo una furaha? Asema nafurahi kwa sababu mtoto wangu kanitolea sadaka. Sadaka ipi? Si nilikwenda kakata sadaka. Sema kanitolea sadaka. Yale maji aliyoyatupa katika ukingo wa mto pale palikuwa na samaki mdogo, ilikuwa apiga pumzi ya mwisho atakakufa. Kwa maji yale yule samaki akaingia kwenye mto akapata uhai. Mwenyezi Mungu kanifariji kwa tendo lile la mtoto wangu. Kwa hiyo yule bwana, yule kijana baada ya hapo akapata nafasi nzuri, akabarikiwa na akawa ni mtu mwenye uwezo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni Sheikh Rai kutoka Tanga